Ni mkutano wa wananchi. Tuna vyama vyetu, tutafanya mikutano yetu katika ofisi zetu, tutavaa sare zetu, lakini kikao hichi ni cha Wazanzibari kwa jumla, na Wazanzibari wana vyama vyao. Kila kundi hapa wako wa vyama tofauti, lakini lazima ifike pahala tukutane kama Wazanzibari. Tuache yote ya uchama chama hayo, tuyache, tungojee tukiwa kwenye vyama vyetu tufanye uchama. Hapa mimi ni kiongozi wa serikali, nakutana na Wazanzibari ambao nawaongoza. Kwa hivyo nawashukuruni kwamba hapa nilipoingia kwa naangalia kuna nembo ya chama au sikuona, nikasema alhamdulillah, hivi ndivyo tunavyotaka tuende. Ndugu zangu, nasema kwa nini nikafanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu nataka kwanza sote tuelewe kwamba Zanzibar ni nchi yetu. Zanzibar ni nchi yetu sote. Hakuna mwenye hati miliki ya Zanzibar, hakuna. Wenye hati miliki ya Zanzibar ni Wazanzibari kwa ujumla wao. Mheshimiwa Dr. Shein alikuwa anasema kila siku, katembea visiwa vyote vina maendeleo isipokuwa sisi tu. Nini sababu sisi? Sababu ni hiyo, hatuko wamoja, hatuko wamoja. Choko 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 ya sisi viongozi ndio tukafika hapa kabisa kabisa. Ndugu zangu, naomba tuseme sote, imetosha, imetosha, imetosha. Tuangalie mbele, sawa sawa. Tuangalie nini? Tuangalie mbele. Tunataka nchi yetu iendelee, au sio? Hivyo nyie mnadhani bila kushirikiana tutaendelea? Bila kufanya kazi pamoja tutaendelea? Hebu tuwe wamoja, tumwangalie Mwenyezi Mungu atavyoitia baraka nchi hii.